Ebana, mambo vipi? Nchi ya Tanzania imejaliwa kijana ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa na uthubutu mkubwa sana katika swala zima la mziki. Ebana, kati ya kitu ambacho kimekuwa kiwashangaza watu wengi ni picha zinazozagaa mitandaoni baada ya Zari the Boss Lady kuolewa. Picha hizi hazikupigwa siku za karibuni, bali picha hizi zilipigwa siku za nyuma sana, kwani video au movie inayokuja ya The Young African Season 2 ilikuwa inafanyika tangu mwaka jana. Ebana, kwa watu ambao hawajui movie hii imehusishwa na masuala mengi ya mapenzi ndani yake. Ebana, humu ndani ni Kiingereza tu, Kiingereza Kiswahili kidogo sana sana sana. Senti kubwa inayotumika humu ndani ni Kiingereza. Ukiachana na hayo, basi Diamond Platinum amewekeza pia katika swala zima la redio pamoja na televisheni. Kitu kilichowashangaza watu wengi ni Maulid Kitenge kuhama tena EFM na kwenda kwa Diamond Platnumz ambako huko ni Wasafi. Wasafi wamemrudisha tena Maulid Kitenge katika redio yao au televisheni yao. Season 2 inatoka tarehe 19 ya mwezi Mei ambao ni mwaka huu 2023. Wengi ambao hamjaitazama movie hii basi mjiandae kutazama season 2. Season 2 itaanza kutambulisha hata ile season 1 nini ambacho kilitokea hapo kipindi cha nyuma. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now. Na mengine mengi nitakusogezea katika channel yangu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.